Hatuna muda wa kupoteza. Tunachotaka kujua laptop iko wapi. Full stop.
Ukweli ni kwamba tulienda pale kwenye pati ya yule mzee, tulienda tu kwa ajili ya kucheza, hatujachukua laptop. Na kuhusu hiyo laptop sisi hatujui, lakini ni kweli kaka, sisi hatujui laptop ilipo, sisi tu tuliondoka bila kumwaga. Ndiyo kaka, afu nyumbani tunatafuta sisi hapa, si turuhusuni tu twende nyumbani.
Nadhani sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mchezo, sio? Tunachokitaka ni kwamba mseme laptop iko wapi na hatuna maelezo mengine.
Sikilizeni nyie mabinti, hatuko hapa kuwaumiza. Sisi tunachohitaji mtuambie ukweli, laptop umepeleka wapi na si vinginevyo. Na msipotuambia ukweli hatoki mtu. Kwa hiyo tunaomba tuambie laptop iko wapi. Acha uongo bwana. Laptop iko wapi? Tuambie kweli, acha uongo.
Sijui.
Laptop iko wapi? Hujui nini? Sema kweli, laptop iko wapi? Nisikilize. Nisikilize. Wewe laptop iko wapi? Laptop iko wapi? Wewe sema kweli, laptop iko wapi?
Kaka, mimi sijui.
Alafu wewe
Hapana.
Laptop iko wapi?
Ukweli ndio ukweli, kweli sisi hatuna ukweli.
Hapo
Mimi
unaonekana unafahamu fika laptop iko wapi?
sijachukua kweli, Mungu Bwana, mimi sijachukua.
anajua huyu.
Mtizame.
Nakutazama.
Naomba uniambie laptop iko wapi?
Labda sisi hatujachukua kaka, hatujachukua.
Nisikilize. Mtizame, hebu nyamaza basi. Sikiliza. Nitakung'oa meno endapo usiponiambia laptop iko wapi.
Kaka, si hatujachukua kweli, Mungu ananiona mimi sijachukua laptop.
Nisikilize.
Sijachukua kweli.
Sema laptop iko wapi?
Mimi sijachukua.
Sikiliza. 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 Ah, usilie, usilie, usilie basi. Sikiliza. Hebu niambie kweli. Sikuumizi, sikufanyi chochote. Niambie laptop iko wapi? Mimi sikuumizi, sikufanyi chochote. Nataka uniambie laptop iko wapi?
Nisikilize nikwambie, hawa ni watoto wa 2000. Uongo ni ukweli na ukweli ni uongo kwao. Sio rahisi kusema ukweli. Swala la kwamba wamechukua au hawakuchukua, huu sio wakati wake. Sasa hivi ni wakati wa sisi kutumia nguvu za ziada ili mradi waseme ukweli na waoneshe mali ilipo. Ikiwezekana mali ipatikane kwa wakati. Kwa nini?
Nisikilize ndugu yangu. Hawa watoto tumeshapiga vya kutosha. Hatuna sababu ya kubaki nao tu. Kwani tusiwache waende?
Na mtu aliyetubia kazi ametubia kazi kwa sababu anatuamini na kuhakikishia kwamba hiyo mali itapatikana, iwe usiku iwe mchana. Hawajasema ukweli, lakini mimi nakuhakikishia mali itapatikana, watasema tu.
Hivi
Sawa, niachie mimi hiyo kazi, mimi ndio master, nachezesha.
hivi watu wakija kugundua tumewateka watoto, tumewaweka ndani, tumewatesa, tunawanyanyasa. Hivi kumbuka na wazazi wale. Achana na wazazi. Wakija kugundua askari polisi, sisi tutaishi katika mazingira gani katika huu mji? Mimi nakwambia mwanangu, unacheka.
Askari wazazi wao wanawatafuta. Hiko ni kitu cha kuogopa. Sisi tumedhamiria, tumejidhatiti, na hizi ni kazi zetu za kila siku. Lazima tuhakikishe mali inapatikana. Aliyetupa kazi mimi namwamini. Wewe humjui vizuri, mimi namfahamu fika na ameniamini, na ndio maana amenipa hii deal. Leo kirahisi rahisi tuje kuniambia kwamba kwa sababu ya wazazi wao, kwa sababu ya polisi tuwaache, then tutamwambia nini mwenye mali? Tumeshindwa kazi. Unafikiri atatuacha? Mimi siko tayari kupoteza chochote, nakwambia. Lazima nihakikishe kwamba wanasema laptop iko wapi na wanaileta hapa, iwe usiku iwe mchana.
Nitahakikisha mali inapatikana hapa na tunakamata kibunda. Niachie mimi. Hii namba hakuna cha kuogopa. Ili swala nakwambia kabisa, niachie mimi, nitajua kila kitu jinsi gani ya kukiendesha mpaka tumalize hili swala. Na mali itapatikana, tutaenda kuchukua mpunga wetu kule. Hela nyingi mzee, tusiache hela nyingi ziteketee, zipotee. Maisha yetu tuliokuwa nayo magumu.
Okay, sawa. Tunafanyaje sasa? Hilo swali ndio nakuuliza kila mara, tunafanyaje?
Tuendelee kuwafinya mpaka waseme. Sikia nikwambie kitu. Inabidi tutumie plan B. Tukisema tuwahoji tena kwa pamoja hapa, hatutopata ukweli, tutaambulia makelele tu. Sasa basi, tuchukue mmoja mmoja, tupeleke kwenye chumba cha mahojiano kule, tukamfinye kisawasawa. Lazima atasema tu.
Hilo ni wazo zuri. Sasa ni upi hapa kati yao?
Chukua huyo.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hilo hilo.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za huko?
Salama, kwema?
Kwema, sijui nyinyi huko kwenu.
Ni kwema lakini sio kwema sana.
Si kwema sana kwa sababu gani?
Kiukweli mama, wadogo zangu wamepotea.
Wadogo zako?
Ndio.
Wadogo zako?
Ndio.
Wadogo zako hao kina nani?
Wakina Munira.
Kwani wale Munira wadogo zako wale?
Munira mimi wale ni wadogo zangu, ni watoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo ni kaka binamu.
Kwa sababu unavyoniambia Munira, si ndio marafiki zake huyu? Huyu ni marafiki zake. Hata hivyo wanazurura ovyo. Kuna siku wametoka hapa, huyu karudi saa 8 ya usiku. Namuuliza unatoka wapi, ananiambia walikuwa kwenye party, sijui ya mzee nani sijui. Nikamwambia mimi stop, sitaki. Kwa sababu huyu bado mwanafunzi. Nyinyi mnazurura vipi bila mpangilio? Hivi saa 8 ya usiku kweli mwanafunzi wa shule anarudi saa 8 ya usiku? Mimi nikasema a, sitaki kabisa urafiki na wale. Sasa na mimi nilikuwa sijui kama wewe wadogo zako hivi, hapa ndo unanifungua masikio.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Sawa. Asha. Sawa, hilo jina nishawahi kulisikia.
Mimi sijui kuhusu laptop. Na mimi siku hiyo nimetoka nimewacha ndugu zako pale.
Sasa kama haujui kuhusu laptop umetoka ukaacha wadogo zangu. Laptop wamechukua nani sasa? Nisikilize Asha. Hujui ni jinsi gani ambavyo nasikia maumivu ndani ya moyo wangu. Hujui bibi yangu anajisikiaje? Anaumia kiasi gani kwa kosa wajukuu zake? Nisikilize Asha. Wadogo zangu wamepotea. Si kwa ajili ya kitu kingine chochote kile, isipokuwa ni laptop. Asha, nisikilize.
Nahitaji kujua laptop ya watu iko wapi.
Kaka, mimi sijui kweli kuhusu laptop.
Sasa kama wewe haujui, nani anajua? Niambie basi, nani anajua? Asha, hebu waonee huruma basi. Sijui wadogo zangu huko walipo, wanaishije, wako na hali gani? Hebu niambie nijue.
Ila kaka, sisi tupo, walikuwa wengi kwenye hiyo party.
Sihitaji mlikuwepo wangapi?
Tulikuwa wengi, maana kulikuwa hadi kuna masela.
Nisikilize, sihitaji masela na sihitaji kujua mlikuwa wengi kiasi gani. Ninachotaka kujua, katika kundi lenu mlikuwa wangapi?
Ndio, wapo wawili, lakini
Sasa nahitaji kujua hao wawili wako wapi. Na je, unaweza ukanipeleka?
nitakupeleka, lakini sema wale pale ni watu kutoka toka.
Sasa sikilize, sihitaji nimwambie mama yako akajua hichi ambacho kinaendelea. Ninachohitaji ni uniambie tu ukweli, otherwise nitamwambia mama yako.
Lakini kaka, mamangu ni mkorofi.
Mama yako ni mkorofi. Sasa nikinyenyuka hapa na kuondoka, basi nahitaji na wewe unifuate. Tena kimya kimya, sihitaji mtu yoyote ajue. Nataka unifuate mpaka nijue laptop iko wapi. Tumeelewana?
Kaka, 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 kaka.
Nini? Sihitaji kusikia chochote.
Yo. Latifa, yuko wapi? Sijui. Yuko wapi? Latifa. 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 Dada. Umepatwa na nini? Nini kimekukuta? Umefanya nini dada? Umenifanyaje? Basi usilie.
Nani umenifanyaje?
Awe. Mbona bado upo? Eh? Au umenogewa na michezo, unataka tena? Hii bado. Mpaka mseme. Si hamtaki kusema laptop iko wapi? Mtaendelea kutupa faida humu ndani. Kwa maana tuko magentleman tupu humu. Uwepo wenu kwetu ni faida. Mtaendelea kutupa raha. Amka uende kwa wenzio.
Basi usilie. Dada, tunataka kwenda nyumbani.
Sawa, lakini
Basi usilie.
yeah, tusingejua, tusingechukua.
Nyamaza. Pole sana. Pole.
Oa ye. Msikilizeni kwa. Hii sio kliniki wala wodi ya wazazi. Hatuhitaji kelele zenu. Afu sikia.
Cheupe. Unafaa.
Unampeleka wapi? Usimpeleke. Uache mdogo wangu.
Wewe unataka tena au? Umeimisi au sio? Kaa chini. Wewe nakwenda kiporo.